Hiyo. Wananchi wa Vigwaza wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani wameandamana wakilalamikia kupatiwa njia ya kupita itokayo Vigwaza kwenda kijiji cha jirani cha Viseze kilikosababishwa na watu wachache waliovamia barabara hiyo eneo la Vigwaza na kufanya makazi ilhali wengine kujenga maduka. Taarifa ya Octavian Galakwila inasomwa na Sheila Mkumba.
Wananchi hao walioandamana kuelekea ofisi ya serikali ya mtaa wakilalamikiwa kupatiwa barabara watakayoweza kupita kuelekea kijiji cha jirani cha Visenze kulikosababishwa na baadhi ya wananchi kuvamia eneo hilo, wakati viongozi wa kijiji hicho kushindwa kuwachukulia hatua wavamizi hao kunakosababishwa na uwepo wa watendaji wabovu wasiotatua matatizo ya wananchi. Wakizungumza na kamera ya Azam TV, wananchi hao wakiwa na jazba dhidi ya wavamizi hao wanaofumbiwa macho na viongozi wa serikali ya kijiji hicho, jambo ambalo linasababisha wananchi kuandamana.
Kuhusu swala la barabara hii, barabara hii ni ya muda sana, ni toka mkoloni kabla ya uhuru. Hii barabara inafahamika, ndio barabara kutoka Vigwaza kuelekea Visezi. Makosa yaliyotendeka na serikali ya kijiji cha Vigwaza toka kwa mwanzoni kuwaruhusu watu kujenga mmoja baada ya mwingine wakisogea mpaka kuziba hii barabara. Lakini kama wazee tulikutana hapa Vigwaza, wazee wa Visezi na Vigwaza kuhusu kuweka utaratibu mzima wa kupatikana hii njia.
Tulikuwa tunapenya penya humo kwenye miji ya watu, lakini hatimaye leo tunapita watu wenyewe wamechimba mashimo na wameweka magogo. Hatuwalaumu wenye njia wala hatuwalaumu walioweka magogo. Sisi tunailaumu serikali kwa kushindwa kutoa ufafanuzi wa hii njia yetu ya Visezi, kwa sababu hii njia sio ya leo wala ya jana. Hii njia inafahamika, hata halmashauri ya wilaya inaitambua vizuri njia hii. Tumeamua tuandamane, lengo na madhumuni tupate njia yetu ya kuelekea Visezi. Kule kuna watu zaidi ya 500, lakini hapa ni kisehemu tu kidogo cha watu watatu wanne ndicho kinachotusumbua. Ni kwa nini serikali inashindwa kutatua tatizo hili?
Mimi kama dereva bodaboda hadi sasa hivi hatujui mwafaka tunapita njia gani, kwa sababu tulikuwa tunatumia vichochoro. Vichochoro kuanzia leo asubuhi vimezibwa vote na wengine wamechimba mashimo na wengine sehemu nyingine wameweka magogo. Kwa hiyo hadi sasa tunazidi kupenya mbali, tunatumia umbali wa kuzunguka ili tufike katika kijiji cha kwetu.
Haikuishia hapo, Azam TV ilitembelea maeneo yanayolalamikiwa kuwa yamevamiwa na wafanyabiashara hao na kufanya makazi, ambapo Azam TV ilifunga safari hadi ofisi ya serikali ya kijiji cha Visiga ili kubaini kiini cha malalamiko hayo na hatua gani serikali imechukua katika kutatua kadhia hiyo, ambapo mwandishi alifanya mahojiano na mwenyekiti wa kijiji hicho.
Jitihada ambazo kwa sasa nimeweza kuzifikia ni kuweza kufuatilia zoezi zima la ufunguaji wa ile njia kupitia yale matatizo yaliyokuwa yanaonyesha kwamba haya yana usugu. Na kwa bahati nzuri leo asubuhi nimekutana na vijana nikawaambia msiwe na shaka, bado tunaendelea na mapambano, na hivi tunavyozungumza tayari tumeshatoa taarifa halmashauri kwa viongozi husika ambao wanaendelea na vikao kwa ajili ya kulijadili hili.
Maandamano hayo ya wananchi wa Vigwaza yametokana na vitendo vya wananchi wachache waishio pembezoni mwa barabara itokayo Vigwaza kwenda kijiji cha Visenze, ambapo kutokana na uzembe wa viongozi wa serikali ya kijiji kufumbia macho uvamizi huo, licha ya maadhimio ya serikali ya kijiji kuridhia wavamizi wote wabomoe nyumba zao kupisha barabara hiyo.